Hii habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mara tena mpendelevu wa idhaa ya Kiswahili ya redio ya kijamii Kivu, popote pale ambapo naendelea kututegea sikio, bila shaka matumaini yangu makubwa ni kuwa umuheri wa afya na kukaribisha kwa mara nyingine kusikiliza habari, uchambuzi wa habari katika lugha tukufu ya Kiswahili, uchambuzi wa habari ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pia habari za kitaifa na zile za kimataifa. Jina langu mimi ni Grace Pascal, upande wa pili ni wake Antoine Malash. Basi karibu na tuambatane mwanzo hadi tamati. Na kabla ya uchambuzi wa habari kwa kina, hebu fuateni habari muhimu ambazo za leo zaletwa kwenu naye Safari Alimasi.
Asante sana Bi Grace Pascal. Na kwenye habari muhimu tutaanzia na paka katika mji wa Baraka. Mwili wa mtoto ambaye alikuwa hajafikia siku yake ya kuzaliwa anayekadiriwa kuwa na umri wa miezi 7 umeonekana ndani ya mto Malala, si mbali sana na ofisi ya mahakama ya amani ya Fizi ipatikanayo ndani ya mji wa Baraka Jumatatu ya tarehe 29 Aprili 2024. Tukijielekeza huko Fizi ni kwamba imeanzishwa siku ya kwanza hii ya wiki tunayo kampeni ya chanjo ya mifugo ya wanyama wadogo wadogo wanaocheua kote tarafani Fizi ili kupiganisha dhidi ya magonjwa. Msafiri Kaume, inspekta husika na uvuvi na ufugaji tarafani Fizi, ameomba raia kuandaa mifugo yao ili kufaidika na huduma hiyo ya serikali. Tumalizie habari muhimu na huko Kinshasa. Katika habari za kitaifa, uchaguzi wa magavana na makamu wao pamoja na maseneta katika majimbo mbalimbali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umeendeshwa katika mazingira mazuri licha ya itilafu ndogo ndogo zilizojitokeza katika baadhi ya majimbo. Ni hayo tu kama habari muhimu, mwenzangu Grace Pascal.
Ni kushukuru sana Safari Alimasi. Na katika uchambuzi wenyewe tutaanzia ndani ya mji wa Baraka. Uongozi wa kata la Kalinga Nord mjini Baraka umelaani vikali visa vya wizi vinavyoendelea kuripotiwa kila kuchao katika kata hilo, huku cha hivi karibuni ni kile cha krenti za pombe, saki za sukari pamoja na dumu za mafuta kupelekwa, kilichotokea usiku wa kucha Jumapili ya tariki 28 Aprili mwaka huu tunao. Katika mazungumzo naye muhanga wa tukio hilo aliyehifadhi jina lake ametoa picha halisi ya namna tukio hilo ilivyojitokeza.
Nakia tafuta maisha huku, lakini niko shangala mtu akitafuta maendeleo mubaraka ni kidogo sana. Ilifika jana ma zero heure ile wakati ya kamvula balikia tugonga kweli, tulikuwa wenye kulala tukusikia sababu ya mvula, tukashangala wanatuiba mapombe, baliiba tu vitu vya mingi mule mudepo yetu tulikuwa nalala hapo.
Wakati waliiba mlikuwa
Sisi tulikuwa wenye kulala, balingia wawili wakabomola lukuta, hatukuwa najua hata wazitoka kumulango wala wazitoka kibambazi ya nyumba, baliiba masukari, bido za mafuta, mai, baliiba tu vitu vya mingi. Wakati wa kamvula kalianza batu, wakati ya mvula batu hawezi sikia hata mnamko munjanja. Wakati tulikia jua ilikuwa asubuhi saa 1 ya asubuhi, juu saa ndio tulamuka ukia kuangalia mdepo wanabomola. Watu wa serikali walifika hapa wakasema watafuatilia, lakini hatuona hata solution yoyote ile. Pendekezo ya serikali kweli tunapenda tubache ulinzi sana. Juu hii wizi inaendelea, Kartesa Kalinga Nord banatusumbua. Mage hawapendi maendeleo. Mtu akifanya activity kadogo, bamwizi nao kama bakola kuangalilia hako kusudi bangalisi watakutosha yako ile kidogo yako. Ndugu tulikia tafuta tukia tafutana.
Mwishowe, Bwana Hamisi Kakozi Fidel, mwandishi wa ofisi ya Kalinga Nord, ametaja kulahani kwa hali ya juu, huku akiomba kwa kanali wa askari polisi mjini Baraka kuweka kituo kidogo cha polisi katika kata hilo la Kalinga Nord.
Bwana journalist, ni kwa uchungu sana tunapokea hizo kaza vol, kwani quartier yetu ya Kalinga Nord hatujui ni nini, bwizi ishakuwa mingi sana. Yaani tunalala tunalamuka unasikia ni bwizi, tunalala tunalamuka unasikia ni bwizi. Vraiment inatupatia huzuni sana sana kabisa. Tunaomba kwa colonel wa polisi atutilie susi yate ya bapolisi hapa Kalinga Nord.
Na kingine tunaomba FARDC nayo imultiplier sécurité, iongoze waskari kwa kufanya rondo huko Kalinga Nord. Naweza omba raia wao wanataja wahalifu, siko na waficha sana, wao wanawataja kabisa. Unaona mtu mubaya unamtaja, juu tukiwaficha wataendelea kutuumiza. Na naomba wale wa vijana wenye wapendi kutumika kazi waache wizi, ni mwizi iko na maisha mafupi sana, angali naiba vile, lakini akikamatiwa atahukumiwa kisheria.
Tukiwa bado ndani ya mji wa Baraka, mwili wa mtoto ambaye ulikuwa hujafikia siku zake za kuzaliwa anayekadiriwa kuwa na umri wa miezi 7 umeonekana ndani ya mto Malala, si mbali sana na ofisi ya mahakama ya amani ya Fizi ipatikanao mjini Baraka Jumatatu hii ya tariki 29 Aprili mwaka huu tunao. Kwa jambo hilo, baadhi ya raia wa mji wa Baraka hasa wakina mama wametaja kusikitishwa sana na kitendo hicho, huku kila mmoja akiongea ya kwake kwenye maiki ya mwenzetu Safari Almasi.
Anakuwa mbaya ngali mtumbu. Sasa mzala kule kwa maternité utamuona anafika kule.
Asizalake udada mwantu kwa mtoto. Mwingine dada naye tupaka mtoto hivyo hivyo. Bali mkamataka mkalche walimpigaka.
Au ni nywele.
Sasa kwa kama upende kuzala si unapiga mashindano unaishi yako vile.
Tena katenge. Piga mashindano wako
Emu vale akusumbua sumbua Mungu. Na Mungu naye kesho atampa ingine. Hatutamjua lakini naye ataishi sawa.
Wewe upatisha mwanamke haya kwenye hii
Si mtoto tu amezikenda huyu.
kenda.
Ni mtoto amezikenda. Si banaweza tuambia sasa ni miezi 5.
Hapana, miezi 5 kwa kina makucha.
Miezi 5 hiyo.
Kwa kina makucha na kwa kina vidole kimakucha yakwa nayo. Hapa kwa mtoto tumake miezi yake ifike, siku zake ifike azali. Na mimi nizale mwali tone ndio tupa mtoni. Hivi atajulikana. Kwani hapo tu sasa yako maki yako naogopa ogopa tu. Bashaone. Bashaone. Wamwenge si Mtanganyika wengi viona. Lakini hivi ashakuwa na boka. Nilikuwa ni ajana kasha pasuka tumbo ya pasuka.
Hivi hapa roho ila yake tena.
Amani Jackson kani fie.
Unakuta ni kigapo.
Na alikuwa na kichwa kabambe, alikuwa mnene sana.
Alipomaliza na muzale peke yake akatupa kwa yari yake.
Mtoto wako kweli mwenye unasikilia machungu na kwenda kulumelume.
Aisha kwa mahala kwa hivi anajua tu naye kama alienda mpitia pale.
Aisha kwako ma.
Lazima kimtafuta pamoja. Atajulikana isha kwa mimba ndefu mwana.
Mimba isha kwa
Alizala huyu. Huyu alizala bien.
Sometimes isha kwa ndefu mwa, haina sema tofauti mwa.
Iko wapi wewe?
Ndio ule bale. Ya ndefu mwa, ya kuenea tu. Ani unamwona? Ana sasa yake yote. Haina tena mfote bale. Watamjua tu. Ni mimba tu kwa maisha sasa onekana.
Uvira balifanya contrôle bana dada. Kwa avenue yetu bali mubanako. Bakasema batie bote bukuye avenue kwa avenue, avenue kwa avenue. Banaweza mubana tu angalike na kuya.
Banaweza mbana
Angalike na kuya batamjua.
Na vile atakuwa anasemaka akiolewa Mungu anamuma buzazi bana shangazi yangu
Bafanye contrôle ya avenue kwanzia batabana
hii zambi atasamewaga
batamubana bien.
Sangekia naniletea
Angikia kuletea. Mtoto na
na magari wewe tafuta watoto hata baba benye wanalea watoto usiku na mchana hata baba naye
nywele zote zishakuwa kukichwa, viungo
ni mtoto tu miezi kende na enea alizala tuna kutupa.
Imeanzishwa siku ya kwanza hii ya wiki tunayo kampeni ya chanjo ya mifugo ya wanyama wadogo wadogo wanaocheua kote tarafani Fizi ili kupiganisha dhidi ya magonjwa. Msafiri Kaume, inspekta husika na uvuvi na ufugaji tarafani Fizi, ameomba raia kuandaa mifugo yao ili kunufaika na huduma hiyo ya serikali. Katika mahojiano na Radio Kivu Baraka, mkuu kiongozi huyo ameonyesha kuwa kampeni hiyo ya bure inakuwa na umuhimu ili kuepusha mifugo dhidi ya magonjwa. Kaume Msafiri, inspekta wa idara hiyo, ameongeza kuwa kinga ni bora kuliko tiba kama alivyoeleza hapa.
Nilitaka kusema ya kwamba baada ya Lancement officiel ilifanyika pa Bukavu na wali wetu wa jimbo juu ya kampanya ya vaccination ya mifugo munamo tariki 18. Sisi kwetu ndani ya tarafa la Fizi, baada ya kupata mafunzo mise à niveau ya bavaccinateur leo hii tariki 29 za mwezi huu wa 4, na ni pale ambapo tulianza kampeni ya chanjo ya mifugo. Na kampeni hii ya mifugo inalenga aina mbili za mifugo. Kuna aina ya mbuzi ndio tunaita l'espèce caprine, juu ya ugonjwa wa peste de petit ruminant, na ku gros bétail itafanyika kampanye ya vaccination juu ya charbon symptomatique. Tulianza kwanza na ugonjwa wa mifugo hii ya petit ruminant, na pale Fizi baada ya formation tuliweza kuvacciner au moins mbuzi 50, na kampeni hiyo inalenga tarafa tano: Fizi, Uvira, Walungu, Kabare na Kalehe, na itakamata siku 15 kampanye hii ya vaccination ya peste de petit ruminant, na 20 jours itakuwa kwa gros bétail juu ya charbon symptomatique. Kwa hiyo tunaomba wafugaji wote ambao wanafuga mifugo kwa kuweza leta mifugo kwa wingi ili mifugo iweze kupata chanjo kwa kuevite propagation ya magonjwa. Na tulishukuru sana gouvernement yetu ya Congo en collaboration na shirika ya Picagel kwa kuweza kukumbuka wafugaji. Na kampanya ya vaccination ni kwa bure, hakuna malipo, lakini hasara ni kwamba kwa yote ambaye atakaye boycotter kwa kutofanyisha chanjo kwa mifugo yake, ni pale labuda serikali itaweza kabweka kwa mkono, sababu kuficha mifugo ni kuendelesha magonjwa, na ndio maana tuliomba raia wote kuweza kuleta mifugo yao wakati wanaona ekipe za mavaccinateur ziko ndani ya vijiji, wanaleta mifugo ili iweze kupata chanjo bila kulipa pesa.
Na sasa nawapisha Omari Makelele Uzile naye Bukuru Tantini ambayo wametuandalia mengi kwenye habari za michezo.
Na barabara kabisa Bi Grace Pascal. Leo katika habari za michezo kama kawaida, mimi navalia namba 10 mgongoni, lakini leo niko na Bi Bukuru Tantine ambaye tutaweza kushirikiana naye. Labda da Bukuru Tantine, karibu.
Asante sana Omari Makelele Ozile kwa kunikaribisha katika ukurasa wa habari za michezo pamoja na burudani.
Labda unavalia namba ngapi na wewe vile vile?
Mimi navalia tu namba 2.
Ya, asante sana. Leo katika habari za michezo tuanzie na habari za hapa nyumbani Baraka, ni kwamba timu ya FC Fox de hapa nyumbani Baraka wamepata ushindi wao wa kwanza wa mabao 3-1 dhidi ya klabu ya FC Bweremana katika uwanja wa Delenite kule Goma. Kumbuka kuwa michuano hiyo ni ya mtoano ili kuwania ligi ya wanawake ambayo itaweza kupigwa kule Kolwezi mwaka wa 2024. Mabao ya FC Fox de Fille yametupwa kimiani naye mchezaji Chantal na pamoja na Aline ambaye aliweza kucheka na nyavu za FC Bweremana mabao mawili. Bukuru Tantini, ni kwamba timu ya FC Fox de Fille wameonyesha kuanza kulipisha kipigo ambacho waliweza kipata mwaka jana kule mjini Lubumbashi.
Ya, mimi naweza sema kwamba napongeza kwanza mabinti ambao wamejitolea kwa sababu imeonyesha kwamba kufeli sio kusema kwamba eti mtu ajui. Kufeli ni kitu ambacho kinatokeaga tu. Wakati mtu unafanya kitu lazima ujue kuna matokeo mawili, kushinda au kushindwa. Na naweza nikawapongeza kwa upande mwingine kwa sababu walisikia mashauri mbalimbali, wa timu zingine ziliwafariji kuambia kwamba wasivunjike moyo kwa sababu mpira huko Lubumbashi, kwa hiyo wajipe moyo, wajipe moyo, na ilikuwa ni mara yao ya kwanza, hatuwezi kuwalaumu sana. Lakini kwa hivyo naweza nikawapongeza kwa kiasi kikubwa kuona kwamba umefanya kitu kizuri sana Ozili.
Ya, tunashukuru kwa hilo Bi Bukuru Tantini, lakini vile vile katika ushindi huu mwenyekiti wa soka tarafani Fizi ametaja kufurahishwa kwa kuwa ni mara ya kwanza timu ya FC Fox wanapata ushindi wakiwa nje ya jimbo la Kivu ya Kusini kule Goma. Kwa hiyo ni kupongeza sana. Tusikilize vile vile mwenyekiti wa soka ambaye aliweza kupongeza ushindi huo.
Ni furaha kubwa kwanza, wameenda walikuwa wenye furaha nao, nashukuru kwa sababu walikwenda présenter Sud Kivu kule Goma na wamepiga ushindi wa mzuri sana 3-1. Hii équipe ambayo ilibafunga ilipiga 7-0 kule Lubumbashi, mais leo wamefanya kazi kubwa ya kuonyesha kama wanastahili kutenda jambo kama na lile. Donc walifanya remontada, walipigia kwao Goma, na mimi nabaappuyer waendelee vizuri Na wako na appui ya Sud Kivu. Sasa nisemaka kama wakuomba waombe na wawili wengine vyao wafanye vile vyao pour que hii mwaka tusaidike tena kwa watoto banamuke kwa championnat national.
Ya, vile vile ni kwamba siku ya pili ya wiki tunayo kutaweza kupigwa mechi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ambako usiku majira ya saa 3 kamili FC Bayern Munich hapo nchini Ujerumani katika uwanja wake wa nyumbani wa Allianz Arena watawapokea vijana wa Real Madrid hapo nchini Uhispania ambako tayari wamewasili kule nchini Ujerumani. Na refari ambaye ataweza kupuliza kipenga katika mechi hiyo ni Clement Turpin ambaye atashikilia kifirimbi katikati ya uwanja. Labda Bibi Bukuru Tantini, nikushukuru katika muda wako katika kipindi cha michezo.
Nakushukuru pia Omari Makelele Uzile.
Asante sana.
Asante sana Omari Makelele Uzile kwa habari za michezo. Msikilizaji, endapo ndo unajiunga nasi, nikukumbushe kuwa hii ambayo unaitegea sikio ni redio ya kijamii Kivu Baraka kwenye masafa FM kupitia metabendi ya 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa tuangazie ukurasa wa habari za kitaifa. Uchaguzi wa magavana na makamu wao pamoja na maseneta katika majimbo mbalimbali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umeendeshwa katika mazingira mazuri licha ya hitilafu ndogo ndogo zilizojitokeza katika baadhi ya majimbo. Mwenzetu Baumesadi Francois ametuandalia ripoti ifuatayo ndani ya studio.
Uchaguzi huo wa magavana na makamu wao pamoja na maseneta umefanyika kwenye majimbo 21 kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zidi ya 26 ambazo zinaunda nchi hiyo, huku jimbo la Kivu Kaskazini, Equateur, Kwilu, Mai-Ndombe na Ituri uchaguzi haukufanyika kwa sababu za kiusalama. Katika jimbo la Haut-Lomami kwa mfano, Banza Mulume ametoka mshindi kwa kupata kura 17 kwa jumla ya kura 26 ambazo zilikuwa zimeandaliwa. Hivyo hivyo kwa Maniema ambako mji mkuu ni Kindu, Moise Musa amepata sauti 21 kwa 21 ikiwa ni 100%. Lualaba ambako mji mkuu ni Kolwezi, Fifi Masuka ameibuka mshindi na sauti 21 kwa jumla ya sauti 24, huku jimbo la Tanganyika mjini Kalemie, Christian Kitungwa ametoka mshindi na sauti 17 kwa jumla ya 25, wakati ambapo Kasai ya Kati au Kasai Central, Joseph Moise Kambulu ametoka mshindi na sauti 19 dhidi ya 15 yake John Kabe ambaye ni mwanamemba wa chama cha UDPS. Matokeo hayo bado ni ya muda na hivyo itatangazwa nayo tume huru ya uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo CENI na kuhalalishwa nayo korti ya juu au Cour d'appel. Vivyo hivyo, msikilizaji, utaelewa kwamba jimboni Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi ambaye ni wa chama cha FDCA na ambaye alikuwa akisindikizwa naye Jean-Jacques Elakano, vile vile na huyu Emile Sumaili Miseka, uchaguzi wao umeweza kuonekana kupelekwa kwa mara ya pili kutokana kwamba Jean-Jacques Purusi amepata kura 20 huku Sumaili Miseka akipata kura 15, na hivyo kupelekea kwamba hakukupatikana wingi wa kura ambazo zilikuwa zinahitajika, na hivyo uchaguzi mwingine wa mara ya pili kuandaliwa mnamo masaa 72 ambayo yanafuatia uchaguzi huu ambao umeweza kufanyika hii leo. Vile vile utakumbuka kwamba Bernard Balibuno ambaye alikuwa mgombea pia kwenye ugavana wa jimbo la Kivu Kusini ameweza kutoka na kura 6 pekee. Vile vile Jeremy Basimane ambaye amepata pia na kura 6, huku Patrick Busu Bwangwi akipata kura 1 pekee. Hivyo tukumbushe kwamba maseneta waliochaguliwa pia watakamilishwa nayo korti kuu ya kikatiba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante Bigras.
Ni kushukuru sana Baumesadi Francois. Na sasa ni habari za kimataifa. Kule nchini Burundi, serikali ya Burundi imekwenda kuimarisha sekta ambazo zitaingizia nchi fedha za kigeni baada ya kushuhudiwa uhaba wa dola na kusababisha nchi kuyumba kiuchumi. Ameyasema hayo Waziri Mkuu Gervais Ndirakobuca wakati akijibu maswali ya wabunge waliokuwa na hoji kuhusu ukosefu wa fedha za kigeni na mafuta ya petroli nchini Burundi. Bukuru Elias kutoka Burundi ametuandalia ripoti kamili.
Amesema hayo wakati akijibu maswali ya wabunge baada ya kuwepo kwa changamoto ya fedha za kigeni na mafuta ya petroli na kusababisha uchumi wa nchi kuyumba.
Ibi turiko turabamwo ubu ntitubibone ngo ni vy'ubu, tubone iyo vyaje biva. Ibi byose ni ingaruka mbi Ya vya bihano twafatirwa kuva 2015 gushika 2020, mugabo zose n'ingaruka mbi zavyo.
Hayo ambayo tunapitia kwa sasa sio ya sasa hivi, kuna ambapo vilianzia ni vikwazo tulivyokuwa tumechukuliwa kuanzia mwaka wa 2015 hadi mwaka wa 2020.
Ibi navyo kugira bitore inyishu nk'uko abandi babishikirije, nuko dushira imbere ibisata bishobora kuza vyinjiza ayo madovize, ko naho turiko turaproduiza, mu gihe tuzoba duproduiza mugabo ntidushore hanze, usanga ari ikibazo.
Hizi ni athari za vikwazo hivyo. Msidhani changamoto tunazopitia zimeshuka ghafla kutoka mbinguni. Kipindi ambacho hatukuona athari zake ni kwa sababu nchi ilikuwa na fedha ya akiba kwa ajili ya kuiendesha serikali, na ili suluhu iweze kupatikana ni kuzipatia kipaumbele sekta ambazo zinaweza kuingiza fedha za kigeni, kwa sababu kuingiza bila kupeleka biashara nje ya nchi, kila mtu anafahamu kuwa kiangazi tulikuwa tunapata dola kupitia zao la kahawa, lakini pia hata chai.
Muci iki gihugu cacu caronka amadolari menshi avuye mu ikawa. Uno munsi hasigaye ikawa ingana iki? Icayi uno munsi niyo kawa nyene dushora, ko unasanga rimwe na rimwe uko tuyishora nico cayi ko duca ku bakomisiyonere, mugabo ntidushike kw'isoko.
Angalia kwa sasa, hata tukivipeleka nje sokoni havifiki, kwa sababu madalali wamekuwa wengi na nchi haipati kitu. Ili suala hili la mafuta na fedha za kigeni liweze kupatikana, ni lazima tupate vitu vya kupeleka katika soko la kimataifa, lakini pia hata mbolea na dawa viweze kupatikana pia.
Ivyo byose n'ibibazo yuko iki kibazo gitora inyishu, nuko turonka ivyo dushora, tukora amadovize yo kugura ivyo vyankenerwa, igitoro, imiti, ifumbire n'ibindi vyose biva hanze n'ibi vyose vy'impuzu.
Nikiripoti kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Na sasa ni ripoti toka eneo tofauti kule Minova ni kwamba baba mmoja aliyejulikana kwa jina la Bisimbi ameuliwa nalo kundi la watu watatu ambao walimshtumu kuhusika na wizi wa mkungu wa ndizi ndani ya kijiji cha Butumba tarafani Kale usiku wa kucha Jumapili ya tariki 28 Aprili mwaka huu. Tunao katika mazungumzo naye mwenyekiti wa shirika la raia la Buzi Paminova Bwana Sadiki Jish ametaja kukemea vikali kitendo hicho halifu, huku akiomba vyombo vya sheria kufuatilia wahusika ili wajibu kwa mashtaka yao. Hata hivyo, ameomba raia kuepuka kuwa wanajichukulia sheria mkononi, kwani ni kinyume cha sheria ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tunahuzunika sana kuona wakaaji wanaendelea kujilipishia kisasi, ijapo serikali ya Kongo, serikali ya jimbo letu la Kivu iliweza kutosha arrêté ambayo inakataza justice populaire. Kwa usiku wa siku ya sita tarehe 27 kucha 20 dimanche 28, Bwana Bisimbi aliweza kuwa muhanga wa kujilipishia kisasi. Ameweza kushikwa na watu watatu na ameweza kuuawa kwenye boma ama stade ya mchezo wa kabumbu huko Kigoma mu village ya Butumba. Village ya Butumba ni village mwa mu village 13 za groupement ya Buze. Ndio maana sisi kama shirika la raia tunakondane kitendo hicho cha kujilipishia kisasi na kuomba wakaaji wakati wanakamata bandia, wakati wanakamata mwizi, wampeleke kwenye serikali ili justice iweze kufanya kazi yake. Pia sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunaomba uchunguzi uweze kufanyika ili watu ambao wanaendelea kufanya vitendo hivyo vya kujilipishia kisasi waweze kuadhibiwa na wasirudie jambo hili.
Kule jimboni Kivu ya Kaskazini, nchi inayotafuta amani, haki na usalama wa kudumu inahitaji ushirikiano wa kila mzalendo bila kuchagua jinsia, umri, eneo au dini. Ameyasema hayo mchungaji Eraston Kambwese, huku akiomba kila mkongomani kujumuika kwa ajili ya kutafuta amani ambayo ndiyo chanzo kikubwa kinachopandisha uchumi wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Zangos Muviswa kutoka kule Butembo ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kila raia anachoweza kukifanya ni kupigana kwa ajili ya upumbavu ambao waonekana katika ngazi mbalimbali za serikali ya nchi, amesema mtumishi wa Mungu.
Tunaishi katika mazingira machafu. Maongo yetu, nchi yetu inazimia. Tunahitaji watu ambao watatusaidia. Nchi yetu naishi, tunakosa amani. Nchi yetu inakosa haki. Tunahitaji kila mtu apewe, apate droit zake, na barabara kuharibika, na mashamba yetu kutufukuza, alafu vyote vimeharibika. Mwizi wakasukumeni wale ambao watatukosesha amani, mambo imeharibika. C'est possible sisi tuchangie kwa ile kazi ya kuokoa tena nchi yetu.
Upande wa wanawake wahitajika kuinuka na kuweka oga mbali kama vile Debora wa Biblia alivyofanya.
Mtumishi wa Mungu Reverend Pastor Kambwetse ahimiza askari na kuomba wafanye chochote watakachokiweza kwa ajili ya kuibua ushindi dhidi ya adui hata kama matatizo ni mengi. Nikiripoti kutoka Butembo, Nzankusi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Tukamilishe uchambuzi huu wa habari na kule jimboni Tanganyika. Christian Kitungwa Muteba ndiye amechaguliwa kuwa gavana mpya wa jimbo la Tanganyika. Hivyo ni katika uchaguzi uliofanyika Jumatatu ya tariki 29 Aprili mwaka 2024 jimboni huko Tanganyika. Radio Kivu Kalemie tunajiunga naye Olombwe DJ Doctor kwa ripoti kamili.
Yote yameanza na wito wa majina wanabunge wa jimbo la Tanganyika. Wanabunge 25 ambao bunge hili la jimbo linakuwa na hesabu wanakuwa wanapatikana ndani ya jengo. Kutokana na kwamba kiwango kinakuwa kinaenea, hakuna kitakachokuwa nazuia tena kufanyika kwa kikao kama na hiki kikihusu masuala ya uchaguzi wa gavana pamoja na wasenata. Ni kisha tu hapo ndipo presidenti wa bunge la jimbo la Tanganyika mwanabunge Cyril Kimpwawele Mukalai anakuwa anatoa nafasi kwenye uongozi wa tume huru la uchaguzi kitengo chake cha jimbo la Tanganyika kwa ajili ya kuandaa uchaguzi. Hatua la kupanga ofisi ya kupiga kura inakuwa nakamilishwa. Presidenti ya ofisi ya kupiga kura anakuwa anazindua operation ya uchaguzi. Wanabunge wanakuwa wanafatana kwenye jukwaa kwa ajili ya kuchagua wale ambao wanakuwa na wategemea kuwa gavana wa jimbo la Tanganyika pamoja na wanasenata. Mwishoni mwa hesabu ya kura, kandideti wa kujitegemea Christian Kitungwa Magufuli akiitwa maarufu kwa jina hilo anakuwa anashinda uchaguzi huo kwa kupata sauti 17 kati ya 25 ya wachaguzi. Wakati ule kandideti wa 4AC Sophie Yumba Kakuji anakuwa anafaidika na sauti 5 akifuatiwa na Nadine Katumbwe Banza, kandideti wa chama cha kisiasa UDPS Tshisekedi, ambaye alikuwa anapata masauti 3 tu. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe DJ Doctor.
Na ni kupitia sauti ya kwake Olombwe DJ Doctor kutoka Kalemie ndiko naweka nanga uchambuzi huu wa habari katika lugha tukufu ya Kiswahili. Na kushukuru sana msikilizaji kwa kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Mimi naitwa Grace Pascal, upande wa pili ni wake Antoine Malashi, na hii ni redio ya kijamii Kivu.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.